Naambie za huko utokako. Kwema wifi yangu. Nyumbani wazima? Asante, nimepita huko sebuleni nimegonga gonga naona kimya. Ah, nilikuwa huku chumbani nampasia nguo kakako. Si unajua tena kakako anavyopenda utanashati. Hawezi kuvaa nguo bila kupasia. Nzuri. Salama huko ulikotoka kaka.
Ni kwema, nimeteleza tu hapo mlangoni kataka kuanguka.
Mume wangu, kwema?
Ni kwema mke wangu, wala usihofu. Vipi nimeona laba nyeupe hapo, ni za nani?
Za kwangu kaka.
Unavaa laba kubwa vile?
Si unaona mguu wangu ulivyo kaka?
Ah,
Mume wangu, si unajua huyu bado ni binti. Alafu unajua wasichana wanavyopenda kuvaa laba. Tupo.
ni kweli na mimi naona. Basi sasa nyie endeleeni, niko sebuleni.
Ah, sawa. Hivi umemwona kakako alivyoingia? Kama anafumania vile. Yaani hata mimi nimeshangaa. Hayo tu madogo, makubwa yanakuja. Naambie. Shazoea, nishamzoea.
Umebadilika sana, umekuwa kama sio wewe mama. Hata kwa uchungu chungu mimi najua ume.
Ah, Kasim.
Ah!
Poa.
Niambia sana.
Aje.
Fresh.
Mambo yanasemaje?
Kama kawa babu.
Naona huko unafanya fanya mausafi.
Sasa unajua mwanangu tunarekebisha rekebisha hapa hii meza.
Sema nini sasa hivi naona kama ofisi imesheheni madude.
Mbona kawaida tu. Sasa unafikiri vitu vinaenda sasa? Sasa tunaweka tu basi mradi ndio hivyo.
Eh?
Si unajua tena.
Sawa sawa, nipe mchongo.
Ah, michongo ndio hivi unavyotuona. Lakini sasa nimekumbuka kitu Hasani. Yule jamaa niliyokuambia jana. Sawa.
Eh.
Anaitwa Martini.
Martin.
Alafu mke wake anaitwa Irene.
Nishaelewa. Huyu jamaa mbona rafiki yangu sana. Tunafanya naye kazi wote kule.
Sasa mbona anakuwa hivyo?
Ah, kuhusu swala hilo kiukweli hata mwenyewe sielewi. Yaani jamaa ana wivu. Yaani mpaka sio poa.
Da. Sasa kwa nini namwamini?
Kuhusu swala la kumchunga yule mwanamke sielewi, lakini unaambiwa jamaa alikataa dili la pesa. Umeelewa? Alikataa dili la pesa. Japokuwa hakuniambia, lakini sababu iliyosababisha akataa ile dili la pesa ni mwanamke wake yule. Si umenielewa vizuri?
Shauri yake wanakuambia kwamba mwanamke ukimchunga sana Ndio anafanya hivyo vitu sasa. Alafu na utojua.
Lakini nafikiri yeye anadhani kwamba hiyo ni dawa. Lakini kiuhalisia hiyo sio dawa. Na hata hivyo mwanamke yule alompata ni mvumilivu sana. Kama angekuwa ni mwanamke mwingine, angekashasepa muda mrefu sana.
Shauri yake, mimi ndo maana kidogo nimfumue.
Hivi kweli unataka kumpiga? Unajua jamaa ana mambo ya kishamba sana. Unajua yeye anakaa anafikiri kwamba mwanamke unamchunga, unamchunga. Mwanamke achungu bwana. Mambo ya ajabu kishenzi.
Yake atakuja akumbuke shuka pamekucha. Si unajua vitu hivyo vitakagi haraka.
Sema nini? Yule jamaa zile pigo kwa kile anazofanya sio poa. Yaani kile anachokifanya sio poa hata kidogo. Yaani mtu ambaye ametulia na familia atakiwe kuwa vile. Mwanamke ukimchunga unakuwa unakosea sana.
Sasa anakuja kukurupuka kurupuka na kurupuka kurupuka. Wewe subiri. Atakuja akumbuke shuka pamekucha. Kama upo hapa nakwambia. Sema nini? Mimi bado ngoja niendelee hapo mwanangu. Unajua tena hii meza inatakiwa iende leo hii. Ah mwanangu,
Nama
Umemaliza chuo mwanangu, unatakiwa uende ukatafute kazi za kutana unajishikiza, maana unisaidie majukumu mengine mwanangu.
mama, hata mimi hilo wazo lilikuwemo kwenye akili yangu, kichwani mwangu. Kwa hapa na mwenyewe na mpango wa kesho niende town nikatafute kazi.
Hivi Dani, kwa nini usimwambie shemeji Maritina kuunganisha pale kazini kwake? Unajua itakuwa vizuri zaidi.
Shemeji, mimi nasikia tu shemeji shemeji, dadangu kaolewa, hata shemeji mwenyewe simfahamu. Nasikia tu jina anaitwa Martini, ila simfahamu shemeji mwenyewe.
Dada yako kaolewa miaka karibia miwili sasa, na ulikuwa chuo tukakupigia tukakutaarifu kabisa dada yako anaolewa, unasema hujui wakati taarifa tulikupa.
Yaani nakwambia dada Elini walimfanyia bonge la harusi. Unajua bonge la harusi? Tukakoswa. Ila usijali sana. Imani na mimi nitafanyiwa harusi kama dada Elini.
Kwani dada anaishi mbali sana?
Ndiyo kuna umbali kutoka hapa nyumbani mpaka kwa Dailini unapanda daladala. Alafu anaishi mtaa kitu kama Kisoloni hivi, mtaa Kisoloni. Unaona?
Ah, Soloni penyewe mimi mwenyewe mwenyeji tu hapo. Hata sio mbali lakini. Sasa hata kwa miguu tunaenda. Au?
Kukupeleka tu nitakupeleka, lakini sitofika kwa Dailini, nitakuonyesha nyumba anayoishi kisha nitarudi.
Kwa nini usifike? Wewe unaweza ukaenda kwa dada yako ukaishia njiani, usifike kwa nini?
Mama, shemeji Maritini ni mtu anayefokafoka kiukweli, mimi sipendelei kwenda pale.
Sasa atakufokea bila sababu. Na ni mkali kivipi sasa anafokafoka tu bila sababu.
Mwaya Dani, Oliva ni muongo, anakuzungumzia, anakudanganya, anamuogopa nani shemeji yake ule usiriasi tu. Lakini ni mkali kwa mke wake, lakini kwa mtu mwingine hana hata shida.
Basi itakuwa ni vizuri hata akinipeleka tu akanielekeza nyumba.
Basi poa, nitakupeleka, ila kiukweli sitofika kwa sister. Yaani nitakuonyesha tu mji kisha narudi.
Kwa nini usifike? Unatakiwa ufike umsalimie dada yako. Utaishaje njiani ushinde kwenda kumsalimia dada yako?
Mama hata achana naye tu, hata akifika akinielekeza nyumba ni hii hapa, mimi nitaingia, nitakutana na dada na shemeji pia nitakutana naye.
Hapana, itakuwa sio vizuri. Yaani itakuwa sio tabia nzuri. Aende afike njiani arudi, hajamjua dada yake hadi hajajua dada yake anaendeleaje.
Karibu sana mdogo wangu.
Asante dada yangu. Alafu nyumba yako yenyewe na joto aise.
Yaani humo ndani umeme ukikata panakuwaga na joto sana. Kwanza nashukuru leo umekuja kunitembelea, maana ni siku nyingi sana hatujaonana, na itabidi leo ufahamiane na shemeji yako.
Hata sijali dada yangu, na hicho ndicho kilichonileta. Na pia kuna swala nataka nje niongee na shemeji ili hata mimi aniunganishe kazini kwake huko, ili na mimi nipate pesa kidogo hata ya kukidhi mahitaji ya nyumbani pale ya kumsaidia mama.
Ila ni kweli, unajua ukiendelea kukaa pale nyumbani bila kazi yoyote itakuwa sio poa. At least ukipata kazi uko unaingiza hata visenti 5 ukamsaidia mama. Si unajua tena kila kitu pale nyumbani ananitegemea mimi.
Ni kweli dada yangu, kwa sababu tunapokaa tunakutegemea wewe tu, kila kitu wewe, kila kitu dada. Itakuwa ni ngumu, bora hata na mimi nikipata hata pa kujiegesha itakuwa ni vizuri dada yangu.
Sasa na wewe sio upate pesa uanze kuonga.
Dada na wewe
Sio sijaacha, umekisahau kile kimwanamke chako kile chembamba chembamba cha kule. Jamani, pole.
hata usijali dada yangu.
Chafua hivi.
Ni ajali tu.
Sasa fanya hivi, itabidi ulivue hilo shati nilifue, alafu mimi nikakuchukulia la shemeji lako uvae.
Itakuwa ni saa dada yangu, ni ajali tu, sijali lakini.
Pole.
Ah.
Kaka, chukua hii hapa hela. Nenda pale dukani kanunue sabuni.
Ah, jamii ngoja niende.
Au utapotea?
Hamna.
Dogo wewe mara moja. Wewe ni nani unatoka ndani mwangu?
Hivi baza, salamu kwanza ndo niulize maswali.
Nikusalimie wewe kama nani?
Baza, sikuelewi vipi?
Dogo una masiala.